Mtazamaji, tukisonga mbele ni kwamba wakazi wa kaunti ya Samburu wana kila sababu ya kutabasamu baada ya shirika la Westgate Community Conservancy katika kaunti hiyo kuweka mikakati ya kuteka maji ya mvua ya El Nino iliyosababisha majuma machache yaliyopita. Mikakati hiyo pia itasaidia kulinda hifadhi za wanyamapori huku wafugaji wakipewa idhini ya kulisha mifugo wao katika sehemu hizo. Tumpate sasa mwanahabari wetu Zakari Nyakweba na taarifa hiyo kwa kina.
Kiangazi cha muda mrefu ambacho kimekuwa donda sugu kwa jamii ya Samburu kiasi cha mifugo yao kufa kutokana na ukosefu wa lishe na maji huenda kazikwa kwenye kaburi la sahau kufuatia hatua ya shirika hilo kuzindua mradi wa kuteka maji hayo. Hatua hiyo inajiri huku maeneo mengine ya taifa yakishuhudia uharibifu mkubwa wa rasilimali pamoja na baadhi ya watu kupoteza maisha kutokana na mafuriko. Mkurugenzi mkuu wa Westgate Community Conservancy Francis Lelampa anasema wametumia maji hayo ya mvua kupanda nyasi ya mifugo, hatua ambayo itasaidia kusuluhisha utata unaoshuhudiwa mifugo wanapovuka na kuingia katika kaunti jirani kutafuta lishe na maji.
So we have engaged our community to do this work, to dig these circular bunds so that they can be able to hold water, so that there's no water runoff, and then from there our soil can be able to absorb enough water, and then therefore we will be having enough nyasi.
Vilevile, Lelampa amesema mpango huo pia unatoa mafunzo kwa wanajamii kuhusu matumizi bora ya ardhi ambayo haitumiki kwa shughuli za kilimo.
It is the climate change that are causing all this prolonged drought, loss of the grass, loss of the trees within the conservancy. And the conservancy, we have taken an initiative to make sure to train our community, to inform our community that let us not cut down all the trees in the conservancy. Let's not cut the trees, let's plant the trees.
Aidha, Sharon Alois ambaye ni mwalimu anasema mradi wa upanzi wa miti ambao ni mojawapo ya ajenda za serikali kuu ni mbinu bora ya kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi kwa sababu limekuwa gumzo kuu nchini na hata kwenye kongamano la COP28 lililoandaliwa katika milki za Kiarabu awali mwezi huu.
We have planted trees as a way of making our environment beautiful and also improving sustainable development.
Mratibu wa shirika hilo Alex Lekawele amesema shirika hilo la Westgate lina mtazamo wa kusaidia jamii kupata mwanga kupitia elimu na mafunzo kuhusu umuhimu wa uhifadhi wa mazingira.
So this area here is an area called Buffer Zone, and is an area of 1,200 hectares. And this is where the whole holistic plant grazing was started.
Tunaona Westgate sasa vile wametuletea nyasi, tunaona kama ukame itakuwa kidogo kwetu kwa sababu nyasi imemea vizuri. Sasa tunaona ambaye kwa faida sana. Mbeleni tulikuwa tunaenda kuingia kwa mapark kuiba nyasi kwa sababu ya ukame. Sasa tunaona tunatarajia sasa tunaona kama tunapata faida kwa sababu ya nyasi.
Zakari Nyakweba, NTV, Nairobi.